Kwingineko, wanachama wa chama cha walimu wa shule za upili KUPPET katika kaunti ya Kirinyaga wanataka uongozi wa muungano huo kufanyiwa marekebisho, wakiwashutumu viongozi kwa kupuuza wajibu wao wa msingi wa kuwalinda walimu. Rose Karori na ripoti zaidi.
Katika kaunti ya Kirinyaga, wanachama wa chama cha walimu KUPPET wanataka uongozi wa muungano huo ubadilishwe kabisa. Wanachama hao wakiongozwa na Mwalimu Jacob Murigi wa shule ya upili ya Nyagithuci wanasema KUPPET imeshindwa kushughulikia masuala muhimu, ndio walipandishwa vyeo ikilinganishwa na walimu 15,000 wa shule za msingi ambao ni wanachama wa KNUT.
We have the stagnation of teachers in secondary schools. Just the other day, the TSC released a promotion list. But out of those promotion lists that were produced, the slots that were allocated to secondary school teachers were 5,000, while KNUT members got 15,000. This is an injustice to the secondary school teacher. And that is why we are saying we need change from the top to the bottom.
We are also disturbed, as my brother has said, about the medical scheme. Can you tell us how much would it cost to list the accredited facilities in Kirinyaga which deserve or show the dignity of the teacher?
Wito huo unaendelea kuzidisha hali ya kutoridhika miongoni mwa walimu kuhusu utendakazi wa KUPPET. Rose Karori, KUTV.